Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Na yeye bwana ameweza kuingilia kati hii vita ambayo inaendelea bwana kati ya PSK, PSK huyu mnyama PSK pamoja na Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Jana bwana, tuweze kuwaletea taarifa kwamba bwana PSK kupitia akaunti yake Instagram ameweza kutoa tishio.
Okay.
Ameweza kutoa tishio kwa Diamond kwamba bwana ni marufuku kutumia Kutumia sio picha.
picha zangu. Nani picha ya mpenzi wake au jina la mpenzi wake.
Ni marufuku kutumia picha au jina la mwanadada Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Unaona bwana. Sasa PSK bwana baada ya kuongea hivyo akaja akaandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba na kuzidi umri na kuzidi pesa, kama Rolls Royce mnazo tatu, tena zote ni za 2021. Kama Ferrari ninazo 4 na ya tano nimemtumia Wema Tanzania. Sasa tafuta wa kucheza naye, sio mimi.
Anampiga, anamchimba mikwala kwamba tafuta kucheza naye lakini sio PSK. Kama ni magari nayo mengi sana, maferrari, ma Rolls Royce na pesa nyingi kuzidi mpaka na umri. Kwa hiyo usicheze na mimi. Watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini anamwambia hivyo. Inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea au kakifanya Diamond kwa PSK, ndio maana PSK amefikia mpaka hatua kuja kuandika ujumbe huo.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kuona ugomvi umekuwa ni mzito na nini, yeye amekuja Karima Story na kusema kwamba Topco kutoka kwa PSK, jamani, ana Rolls Royce tatu hatishiki na moja.
Kama ya Mondi. Analala tatu, kwa hiyo hayumbishwi na moja ya Diamond. Tena yenyewe watu wanasema kwamba mara matairi yameisha, mara si imekuwa kwaje, mara imeonekana garage. Kwa hiyo anazo tatu za hivyo, alafu zote za mwaka 2021 mpya.
Huyu mwingine sasa kwamba ila jamani Diamond kamzidi followers. Sasa kwamba kwani huyo PSK ni nani? Simjui kabisa. Anasema kwamba mimi namuona tu wanamposti. Ni nani yani? Kama anavyojua Diamond ni msanii na yeye ni nani?
Nataka mjue.
Sasa kwamba anatafuta kiki Rolls Royce tatu za kuchola. Kwa sababu kwamba Mondi ndo mtu wa kiki mjini jamani. Kwa sababu kwamba ebo anasema huyo naye anapenda mikiki tu, lakini nyota nyeusi mwi. Anasema huyu mwingine sasa kwamba hivi huyu baba ana akili timamu kweli? Anasema Catherine, hata kama unalipwa vitu vya kijinga kama hivyo ungekuwa unavipotezea tu. Mijitu mizima kama hii linajitoa ufahamu kisa followers kweli.
Anatafuta followers, kumbe mshikaji ameshashtukia mchezo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba alafu ukimchamba anakupiga vitasa. Kwamba amenibroko kwa sababu nimemwambia ukweli. Kwa sababu kwamba if I was Karima Story na hawa followers wengi aliyokuwa nao ningeanza kufilter what to post and not to post. Anasema kwamba umbea wa kijinga hivi Karima Story ungekuwa unaachana nao, unapita tu. Anasema there is no need to being, kwamba there is no need to be giving everyone fame. Anasema mengine achana nayo, kama huyu hana content kabisa hata kidogo.
Kwa Karima Story anashauriwa kwa idadi ya followers alionao angekuwa anachagua vitu vya kuposti.
Kwa sababu kwamba kwanza hajatajwa yeye, inabidi Wema Sepetu aongee kuhusiana na hili swala
kwamba hajatajwa kwenye ile post ya Diamond au
labda huyo, si ndio kwenye post ya Diamond hajatajwa PSK, ametajwa Wema. Kwa hiyo Wema inabidi aongee. Kwa sababu kwamba yani huyu Mrundi bwana ni mshamba sana. Yaani ukweli huwa haukubali kabisa. Angalia Karima Story anatukanwa mpaka alichokuwa nacho ndani ya nguo yake kinatajwa, lakini hajamblock mtu.
Nani? Karima Story?
Yaani huyu ni kwamba huyu jamaa yeye ukienda kule ukaandika comment ya ovyo ni pini.
PSK. Anakublock pale pale, okay.
Sasa huyu hapa anasema kwamba Karima Story anatukanwa, anaambiwa mpaka vitu alivyovaa ndani ya mwili wake, Lakini hajawahi kublock mtu.
lakini hajali.
Sasa si ndo kazi yake.
Sawa sawa. Sasa kiboko manake useme tu hapa huwa mind. Naonaga kuna page zingine pia za umbea, lakini nasema kwamba nakublock ukiendelea kufanya kile kinakuja. Sasa wewe kazi unaposti umbea alafu mtu akikukosoa unakuwa na hasira.
Alafu unakuwa na hasira.
Wewe maana yake unapoposti umbea usiwe na hasira, utakuwa na moyo wa kukubali vile kupokea kila kitu.
Kwa sababu kwamba yani binadamu bwana. Anasema adui wa Mondi ni marafiki wa Karima Story. Du, dunia simama mimi nishuke.
Adui wa Mondi, marafiki yake Karima Story wote, yani wote ambao Diamond anachukiana nao, Karima Story ndo na peace.
Rafiki wa Karima Story.
Kwa hiyo na yeye maana yake na yeye ni adui wa Mondi ukiona hivyo. Kwa ndo hivyo wakina Harmonize, yeye Karima Story ndo
Sasa adui wa adui yako ni rafiki yako.
ni rafiki yako. Kwa hiyo wakina Harmonize, kina Alikiba ambao wako kinyume tu na Mondi. Tayari huko Karima Story naye anakuwa na support kwa asilimia zote.
Huyu mwingine sasa kwamba hivi ni kweli au ni utani utani tu? Maana PCK naye anapenda kuropoka kumbe hana lolote. Kwa sababu kwamba simpendi huyu kiumbe, kwa sababu kwamba Simba ndo kila kitu, kwa sababu kwamba matajiri wanatambiana, sisi tutulie jamani.
Wenye hela zao wanaongea.
Maana PCK wanasemaga pia ana hela.
Yeye mwenyewe anapostigi akiwa mara na madola kwenye magari. Kwa hiyo huenda kweli anaweza kawa na pesa, maisha yapo, anakula anachokitaka, sio anachokipata.
Kwa sababu kwamba kakazania hicho kitu, anataka tu ajadiliwe mitandaoni apate followers. Kama anajiamini amDM wamalizane wenyewe huko.
Kwamba amcheki Mondi. Labda ndio maana akaandika hivyo, usicheze na mimi, tafuta mtu mwingine ucheze, lakini sio mimi. Kwa maana yake kuna kitu labda Mondi kamwambia, akasema kwamba okay, ngoja tumalizane sasa huko mtandaoni. Na yeye anaanza kuandika macaption ya kutishia, pesa ipo na kuzidi umri na kuzidi pesa na kuzidi magari, kila kitu anakuzidi. Na nyingine anamletea Mondi, Wema Sepetu analetewa Ferrari.
Kwa sababu kwamba huyu jamaa ni mwehu sana. Sasa yeye ndo anatafuta kiki kwa Diamond, Rolls Royce tatu za kuchora au?
Kwa sababu hajawahi kuziona hata siku moja ziko sehemu gani. Kweli ukisikia alivyokuwa mpenda maneno, mpenda ujiko, mpaka sio asingekuwa ameshaposti. Sidhani.
Kwa sababu kwamba huyo ni choko tu jamani. Anasema kwamba tuoneshe risiti na jina lake. Anasema awadanganye nyie tu, sio yeye.
Lakini sio yeye huyo, ameshashtukia mchezo, alete risiti. Lakini hata magari pia tuyaone, sio risiti tu, risiti magari tu. Mimi nataka nione tu magari kwamba hapo ni ya kwake, kapake, so fresh, kumbe mshikaji nayo. Mimi naamini kwa kuona, sio lazima niletee tena marisiti tu, hata kama kikodi za watu akaweka pale nikasema ni zake.
Kwa sababu kwamba sasa huyo jamani anaongea na nani? Diamond anakuaga na muda kweli mchafu wa kumjibu mtu kama huyu.
Anajibu pia, kwa nini asijibu?
Eti. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.